Huu ni ujumbe wa moja kwa moja unamwelekea kila Myahudi katika dunia hii. Anasema Dr. Zakir Naik, enyi Mayahudi, mmekuwa mkipambana na Wafalastini takriban leo zaidi ya miaka 60, takriban miaka 73, mkipambana nchi ambayo haina silaha, haina mali, haina jeshi, haina serikali kuu, mkiwa mnasaidiwa kifedha na mali na nchi mbalimbali ambazo ni nchi saidizi zinazowasaidia katika kuwaua Waislamu na Wafalastini ambao hawana kabisa hatia. Anasema jueni na tambueni ya kwamba hamuwezi kushinda. Na kwanza kabla ya hapo anauliza swali, je, baada ya muda wote huu, muda mrefu wote huu ambao unakadiriwa kwa miaka 60 au zaidi ya miaka 60, mmeshindwa kuwashinda Waislamu, hivi bado hamjafahamu? Na lini mtafahamu ya kwamba hamuwezi tena, hamuwezi kushinda nchi ambayo inalindwa na Muumba Jalla Jalalu? Na Mwenyezi Mungu alishaahidi ahadi ya wazi kabisa ya kwamba msikiti wa Al-Aqsa, msikiti wa mbali, utarudi katika mikono ya Waislamu, utake usitake, itafika siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajaalia ya kwamba ewe Myahudi utakuwa unatafutwa na Muislamu ili akumalize, na utakuwa unakimbia nyuma ya mti Shajaratul Al-Gharqad, na mti huo utakuwa unatamkishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Muislamu njoo nyuma yangu hapa kuna Myahudi, njoo umuue, kuna siku tutakushindeni. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafiruna walau kariha almunafiquna. Na Mwenyezi Mungu amekataa kata kata, isipokuwa lazima aitimize nuru ya Uislamu, hata kama ewe Myahudi utachukia, hata kama ewe mnafiki utachukia, hata kama ewe mshirikina utalichukia hilo. Allah mtukufu kuna siku atalileta kwetu na utajuta majuto ya milele.